Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ibadallah, tunaendelea na msururu wa durus zetu za utaji wa Allah azza wa jalla. Naam, kunayo dhikr ambayo endapo mmoja wetu atakuwa mwenye kuifanya itakuwa ni sababu ya yeye kuwa na mizani ambayo kwamba ni nzito siku ya Kiyama. Na dhikri hiyo ni fupi na ni nyepesi, alivyosema alayhi salatu wassalam, kalimatani khafifatani ala lisan. Dhikri yenyewe ni maneno mawili, khafifatani ala lisan, ni nyepesi sana kuisema ama kuitamka kupitia ulimi. Habibatani ila arrahman, Allah azza wa jal huzipenda zaidi mtu anapozitamka ama kuzitaja hizo dhikr. Thaqilatani fil mizan, na vilma viwili hivyo ni nzito sana katika mizani ya mwanadamu siku ya Kiyama. Ni ipi vilma viwili hivyo? Ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Endapo mtu akitamka maneno haya mawili kupitia ulimi wake, ambalo ni nyepesi kuitamka, lakini Allah azza wa jalla hupenda sana hizo vilma viwili, na vile vile itakuwa ni nzito katika mizani ya mmoja wetu siku ya Kiyama, na kila mmoja wetu atatamani siku ya Kiyama mizani yake iweze kuwa ni nzito. Kwa hiyo inshallah siri ni hii, tamka maneno haya mawili, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, siku ambayo kwamba utakuwa ni kupimiwa zile thawabu zako, itakuwa ni sababu ya kuifanya thawabu yako iwe ni nzito zaidi ya madhambi yako. Tunamwomba Allah azza wa jalla tupatie tawfiq na sadad tuweze kufanyia kazi hii mafunzo ambayo kwamba tumejifunza. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.